Tumempoteza, lakini tunasema Mungu aweke roho yake pahali pema peponi. Asanteni sana.
Na mimi nataka kualika Mheshimiwa former Governor Moses Akaranga ukuje unibariki, useme rambirambi yako na unibariki. Mimi ndio kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu wa Vihiga County, mimi ninaenda kulainisha Vihiga County namna hivyo. Karibu sana. Meanwhile, Arafat yako hapa kusema pole vitu kana kiingia.
Haya. Tukisubiri kama gavana aje, familia ya ndugu yetu mpendwa Bwana Macleans, karibu gavana. Ikiongozwa na baba wetu Mzee Martin na Mama Terry. Mimi kwa majina ninaitwa Arafat Ikumu Mirembe. Vijana oye! Mirembe ya Macleans. Mimi kama jirani na ndugu ya Macleans nimepoteza ndugu yangu ambaye tulilelewa pamoja, tulikuwa tunacheza pamoja, na mimi nasema Mungu aweze kuilaza roho yake mahali peponi. Na nikiwa nimesimama hapa, hatujawahi kuwa na ugomvi wowote wa kisiasa wala ugomvi wa kindugu. Tulikuwa tumesema ya kwamba raundi hii kwa mapenzi ya Mungu 2022 lazima Sabatia iongozwe na kijana, na nina furaha sana wazee wameweza kuteua kijana mwenzangu. Kwa hivyo Clement, karibu tutembee pamoja hii safari ambayo tulikuwa tunatembea na Macleans, na ili tuweze kulainisha hii Sabatia.
Na mimi nimewaunga mkono, nimewaunga mkono na Mheshimiwa Waziri Munyesi, tuko na wewe hapa. Ninakuomba Waziri Munyesi, nakumbuka siku karibu mwezi mmoja ambao umepita, Macleans akinipigia simu akiwa kwa ofisi yako, tukaongea na yeye, alafu akasema, "Kuga, wacha nikupatie Waziri Munyesi uongee na yeye."
Enda kamucheri mosi mirembe. Mirembe mosi. Kobere yanabuza kobe numuyaya kira nyambi yangu gwasiyoya ndio. Guranzi kombikilyawa. Ano ndika baba kilima, baba kizungu, kobe n'umusali enyumba nene. Nabosinga bezako koli milinzi. Jizi okotanga kewogo.
Basi wakukutanga buhango Eliud abe Eliud yako wapi? Eliud, Eliud, Eliud. Haya. Beka kuno, beka, beka.
Tosha, tosha. Asante, asante, tunaomba mkae. Mkae tafadhali. Saa imetosha, imetosha.
Former Governor Mheshimiwa Hemea Moses Akaranga, karibu.